Kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu, bonyeza neno subscribe chini ya video hii na kisha bonyeza alama ya kengele.
Yes bana, mambo vipi mwanafamilia na mdau wa Sanga TV, karibu sana katika udukuzi wa kurasa za mbele na kurasa za nyuma za magazeti mbalimbali kutokea hapa nyumbani Tanzania, ikiwa leo ni Novemba 2 ya mwaka 2023, karibu sana tuweze kukuangazia, kukujuza na kukuhabarisha yote ambayo ameweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako kurasa za magazeti kwako siku hii leo, na nikukumbusha, ikiwa ndo mara kwa kwanza kuweza kuungana nasi katika channel hii, tafadhali tunaomba sapoti yako kubwa kwa kuweza kusapoti chombo hiki cha habari kuweza kupiga hatua kwa kuweza kubonyeza neno subscribe ambalo lipo chini ya video hii na kisha bonyeza alama ya kengele ambayo itaweza kujitokeza mara baada ya kuweza kubonyeza hilo neno subscribe ambalo lipo chini ya video hii. Na shukrani nyingi sana zikufikia wewe ambaye umekwisha kutupa support yako kubonyeza neno subscribe na kubonyeza alama ya kengele. Mwenyezi Mungu azidi kukubariki kwa hiyo support yako kubwa ambayo umekwisha kutupa. Na mezani kwangu leo hii ninalo gazeti la Mwanaspoti, gazeti la Mwananchi, gazeti la Mwanahabari, gazeti la Habari Leo, gazeti la Majira, gazeti la Uhuru ukweli daima, pasipo kulisahau gazeti la Machinga, gazeti la Champion, sambamba kabisa na hili gazeti la Raia Mwema, gazeti la Spoti Uelekeo na gazeti la Demokrasia, pasipo kulisahau gazeti la Dira ya Mtanzania. Na moja kwa moja tuanze udukuzi huu leo kwa kuweza kuziangazia habari kunako gazeti la Mwanaspoti wakikwambia kata kiu ya michezo na burudani, na habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Mwanaspoti. Kuna habari picha hapa ikimuonyesha Djigui Diarra pamoja na Clatous Chota Chama, yupo Azizi Ki, yupo Fabrice Ngoma, yupo Pacome, yupo Max Nzengeli pamoja na Luis Jose Miquissone. Na habari hii inasema dabi inafia hapa, dabi inafia hapa. Jumapili ya Simba mechi 36 zimeweza kuchezeka katika siku ya Jumapili na wekundu wa Msimbazi Simba wakapata ushindi katika hizo mechi nyingi ambazo ziliweza kufanyika Jumapili. Simba na Yanga kukutana Novemba 5 Jumapili katika uwanja wa Benjamin William Mkapa majira ya saa 11 kamili za jioni ndiko ambako mchezo huo utaenda kuchezwa. Na katika ukurasa 22 wa gazeti hili linaandika wakubwa ni hawa ambao wapo katika kuwania tuzo za CAF Club of the Year. Dar es Salaam Young Africa kutokea nyumbani Tanzania wapo katika hiyo list. Katika ukurasa 22 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Ligi kuu bara kesho Ijumaa, Mtibwa Sugar dhidi ya JKT Tanzania majira saa 10 kamili za jioni ndiko ambako mchezo huo utaenda kuchezwa. Na habari nyingine katika gazeti hili nasema kocha wa watu maarufu na hebu sikieni mkwara wa siku katika ukurasa 23 wa gazeti la Mwanaspoti ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando gazeti hili la Mwanaspoti sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Wamachinga, habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Wamachinga kunako siku hii leo. Kuna habari picha hapa ikionyesha hawa ni wachezaji wa kikosi cha Azam FC ambao waliweza kupata ushindi wa goli 3-0 dhidi ya Mashujaa katika uwanja wa Lake Tanganyika Stadium kule Kigoma. Na habari hii inasema Yanga kuwania tuzo za klabu bora Afrika, Yanga kuwania tuzo za klabu bora Afrika, huku Azam FC yamaliza hasira kwa Mashujaa watandika goli 3-0 huko Kigoma. Coastal Union walazimishwa sare ya 0-0 na Namungo FC Mkwakwani. Katika ukurasa 22 ukurasa 9 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi, na nikileka kando gazeti hili la Machinga sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Habari Leo, habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Habari Leo kunako siku hii leo. Kuna habari picha hapo ikimuonesha huyu ni baadhi ya viongozi wekundu wa Msimbazi ya Simba wakiwa na saini mkataba mpya na hii kampuni ya bia. Na habari hii inasema Yanga wawania tuzo za Afrika na Simba waingia udhamini na Serengeti wa bilioni 1.5. Azam yavunja mwiko Kigoma na Chen B afunguka kuhusu utayarishaji wa nyimbo nje ya nchi, na mkurugenzi wa Geita Gold amtaka Morocco kuweza kujieleza. Katika ukurasa 23 wa gazeti la Habari Leo ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando gazeti la Habari Leo sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Dira ya Mtanzania katika ukurasa wa michezo, habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili. Kuna habari picha hapa ikimuonesha Huyu ni wachezaji wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba sambamba na wachezaji wa kikosi hiki cha Dar es Salaam Young Africa. Lakini pia kwa mbali namuona huyu ni CEO wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba akiwa anasaini mkataba na Serengeti Bia wa bilioni 1.5, na habari hii inasema Simba ya lamba dili nono kutoka katika Serengeti Blues, na Yanga Afrika ya ng'ara yachaguliwa kuwania timu bora Afrika, wachezaji wake wawili wania tuzo za kuweza kuwa wachezaji wa ndani. Katika ukurasa 22 wa gazeti la Dira ya Mtanzania ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Azam FC yazinduka Kigoma, yaichapa Mashujaa goli 3-0. Ukurasa 9 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando gazeti la Dira ya Mtanzania, sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Nipashe. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Nipashe kunako siku hii ya leo, kuna habari picha hapo ikimuonyesha huyu ni Robertino pamoja na kocha Gamondi, lakini kwa mbali unamwona CEO wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba pamoja na mwakilishi kutoka kule Serengeti Bia. Na habari hii inasema Simba ya ng'ara hatari patupu, Simba Yanga hatari patupu, kila upande unatakiwa kuweza kuongeza umakini ili kuweza kuepuka kupoteza mchezo. Tanzania Yanga zawania tuzo za kafu. Kuna ukurasa 9 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Roma kumbukizi Lukaku, Roma kumbukizi Lukaku. Katika ukurasa 9 wa gazeti la Nipashe ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando gazeti la Nipashe sasa mkononi mwangu naliangazia gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Majira kunako siku hii leo, kuna habari picha hapa ikimuonesha huyu ni CEO wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba na zungumzia Imani Kajura, na habari hii inasema kuelekea Kariakoo Derby, Simba ya lamba mkwanja mrefu SBL, watalii watia bilioni 1.5, wachezaji watamba kuweza kuimaliza Dar es Salaam Young Africa, na kikosi cha Tanzanite Queens chawekwa hadharani, huku Azam FC yaikanda Mashujaa Lake Tanganyika. Katika ukurasa 9, ukurasa 22 na ukurasa 7 gazeti la Majira ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nileka kando gazeti la Majira sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Mwanahabari. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Mwanahabari kunako siku hii leo, kuna habari picha ikimuonyesha wachezaji wa kikosi cha Yanga Afrika wakiwa katika uwanja wa mazoezi, lakini pia kwa mbali naona wachezaji wa kikosi cha Singida Big Stars pamoja na viongozi wa wekundu wa Msimbazi Simba. Na habari hii inasema Yanga yachaguliwa kuwania timu bora barani Afrika, huku Singida Big Stars yaambulia sare na EF Sport Club goli 2-2 Liti mkoani Singida, na Simba Sport Club ya saini mkataba wa miaka 3 na SBL leo hii katika uwanja ukumbi wa Serena. Ukurasa 9, ukurasa 21 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando gazeti la Mwanahabari sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Spoti Tanzania Leo. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Spoti Tanzania Leo, kuna habari picha hapa ikionyesha baadhi ya wachezaji wa Dar es Salaam Young Africa. Namuona Djigui Diarra, golikipa makini kabisa wa kikosi cha Dar es Salaam Young Africa, na habari hii inasema tuzo za Afrika, Yanga Sport Club yatikisa Diarra Shani mmoja na Onana Mendy. Katika ukurasa 9 wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Simba Sport Club ya lamba mkataba wa bilioni 1.5 huku Dilunga aumia tena, Shime sasa macho kwa Togo Wafcon, na Diaz yaomba msaada kutekwa baba yake. Katika ukurasa 7 wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Azam FC yarejea tatu bora. Katika ukurasa 9 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando gazeti la Spoti Tanzania Leo, sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Tanzania Yetu. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Tanzania Yetu kunako siku hii leo, kuna habari picha hapa ikimuonesha wachezaji wa kikosi cha Azam FC pamoja na Mashujaa katika mchezo ambao uliweza kuchezwa hapo jana na Azam FC akaweza kutoka na ushindi wa goli 3-0 na Azam FC, na habari hii inasema Azam FC Waikanda Mashujaa goli 3-0 Kigoma. Singida Big Stars Ihefu Sport Club goli 2-2. Ansu Fati awatoa udenda Waarabu katika ukurasa 23 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Maniu wa Bisaka bado ngoma ngumu katika ukurasa 21 wa gazeti hili la Tanzania Leo ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando gazeti la Tanzania Yetu sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Spoti Uelekeo. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Spoti Uelekeo, kuna habari picha hapa ikimuonesha huyu ni wachezaji wa kikosi cha Dar es Salaam Young Africa, Max Mpia Nzengeli yupo wapo na baadhi ya wachezaji wengine, lakini pia kwa mbali namuona Fiston Kalala Mayele, na habari hii inasema Yanga yatajwa klabu bora barani Afrika, wamo Fiston Mayele pamoja na Djigui Diarra. Simba yalamba bilioni 1.5 za Serengeti na Twiga Stars yaifuata Bayana Bayanya. Katika ukurasa 9 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Ya serikali ya mtolea uvivu mkandarasi na Saido arudi Ntamba Mbuguramba. Katika ukurasa 22 wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando hili gazeti la Sport Uelekeo sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Mwananchi. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Mwananchi kunako siku hii ya leo, kuna habari picha hapa ikimuonesha waziri wa afya Ummy Mwalimu, na habari hii inasema vipodozi pombe kulipia bima ya afya, vipodozi pamoja na pombe kulipia bima ya afya. Mwanasheria mkuu wa bima kwa wote wataja pia fedha za michezo ya kubashiri vinywaji vyenye kaboni na ushuru wa miamala ya kielektroniki. Katika ukurasa 7 gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Gazeti la Mwananchi linaandika mafao kwa wenza wa vigogo gumzo, mafao kwa wenza wa vigogo gumzo na kibarua mbele ya Rais Mwinyi, kibarua kizito mbele ya Rais Mwinyi chatajwa. Miriam ahitimisha siku 6 za ushahidi huku sintofahamu vibali chopa ya Chadema. Katika ukurasa 9 wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Makonda atoa agizo CCM kwa Majaliwa. Polisi wa kaanga wenzake kizimbani wahukumiwa kifo, na viongozi matatani kuweza kuwa makubwa wapitishana Afrika. Katika ukurasa 7 wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando gazeti la Mwananchi sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Nipashe Mwanga Jamii. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Nipashe Mwanga wa Jamii kunako siku hii leo, kuna habari picha hapa ikimuonesha huyu ni waziri wa afya Ummy Mwalimu, na habari hii inasema vilevi, kamari, simu, misingi ya bima ya afya, asiye na bima hapati leseni, udereva passport laini ya simu hairuhusiwi kidato cha 5 NIDA. Habari hii inaendelea katika ukurasa wa pili wa gazeti la Nipashe Mwanga Jamii. Katika ukurasa 9 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Mafao ya wenza wa vigogo yashtua LHCR, Askofu Mungu wa ng'aka. Endelea habari hii inaendelea katika ukurasa 3 wa gazeti la Nipashe. Nipashe linaandika Makonda, ukiitwa mstaafu pumzika, acha kipaza sauti kiweze kuongea na Simba Yanga Sport Club hatari ipo hapa. Katika ukurasa 21 wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Katika ukurasa 4 wa gazeti hili inasema mke wa bilionea Msuya aweka wazi mgawanyo wa hisa za kampuni, na ukurasa 4 linaandika hoja 6 Jamhuri rufani kuweza kupinga kuachiwa kwa Sabaya. Na habari nyingine katika gazeti hili ukurasa wa 5 linaandika mikopo makundi maalum yarejea katika utaratibu mpya, ukurasa 22, ukurasa 7 na ukurasa 9 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando gazeti la Nipashe sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Wamachinga sauti ya wanyonge, habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Wamachinga sauti ya wanyonge kunako siku hii leo. Kuna habari picha hapa ikimuonesha Paul Makonda, na habari hii inasema Chama cha Mapinduzi cha washukia mawaziri, Chama cha Mapinduzi cha washukia mawaziri. Waziri Mkuu Majaliwa atakiwa kusimamia na kuweza kumaliza migogoro ya ardhi nchini ndani ya miezi 6. Mawaziri watakiwa kuweza kupeleka ripoti za utekelezaji shughuli zao zilizo chini ya ilani ya chama kabla ya miezi 3. Huku Paul Makonda ahidi kuweza kusimamia madhubuti maelekezo ya Dr. Rais Samia katika kuleta maendeleo kwa Tanzania. Ukurasa 9, ukurasa 21 na ukurasa 7 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Dr. Mwinyi, mpango wa kuweza kufungua Pemba unakwenda vizuri na shilingi bilioni 13 kujenga stendi ya mfano Geita mjini, na bima afya kwa wote yagusa wasiojiweza sasa kupewa bima ya afya bure. Katika ukurasa 3 wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Kampeni tumewasikia tumewafikia yazinduliwa. Kampeni ya tumewasikia tumewafikia imeweza kuzinduliwa katika ukurasa 22, ukurasa 7, ukurasa 9 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando gazeti la Machinga sauti ya Nyonge, sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Mwanahabari. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Mwanahabari kunako siku hii leo, kuna habari picha hapa ikimuonesha huyu ni Paul Makonda na habari hii inasema CCM kuweka mawaziri kikangoni, CCM kuwaweka mawaziri kikangoni, Makonda kuwaamsha waliolala, atoa maagizo matatu kwa niaba ya chama. Mawaziri watakiwa kuweza kutoa ripoti ya utekelezaji katika kazi za serikali kupitia ilani ya chama kila baada ya miezi mitatu. Asema fedha nyingi zilizotolewa na Rais Samia ili kuweza kuleta maendeleo kwa wananchi lazima zisimamiwe kiukamilifu. Walio wasiojiweza kuguswa na mpango wa bima ya afya kwa wote, huku mataifa ya Kiislamu ya paza sauti mauaji ya watoto wazee Gaza. Ukurasa 4 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Mvua kubwa zatabiriwa kuleta maafa ukanda wa pwani. Ukurasa 5 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Rais Mwinyi aweka wazi mpango wa serikali kuweza kuifungua Pemba. Ukurasa 9 na ukurasa 2 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando gazeti la Mwanahabari, sasa mikononi mwangu naliangazia hili gazeti la Dira ya Mtanzania. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Dira ya Mtanzania kunako siku hii leo, kuna habari picha hapa ikimuonesha huyu ni baadhi ya mawaziri lakini pia watendaji katika serikali ya Rais Samia. Namuona hapa Ummy Mwalimu, na habari hii inasema serikali kuweza kupambana na utapiamlo, bima ya afya kuwafikia wanyonge, boti ya gonga mwamba wa kuwa watano Mafia. Na Ujerumani yaomba radhi ya Tanzania vita vya Majimaji, rais wake azifariji familia za watu 67 zilizouawa miaka 117 iliyopita. Katika ukurasa 22, ukurasa 7, ukurasa 9 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na Profesa Kabudu awaasa viongozi vijana umuhimu wa lugha ya Kiswahili katika ukurasa 22 ya gazeti Dira Mtanzania ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando gazeti la Dira Mtanzania, sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Majira, gazeti huru wa kila siku. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Majira kunako siku hii leo, kuna habari picha hapa ikimuonesha huyu ni rais wa Ujerumani na habari hii inasema Ujerumani yaomba radhi wa Tanzania. Ni baada ya Rais Semsem kuweza kujionea makosa ya ukatili na mauaji ya wanajeshi wa nchi hiyo, vita ya Majimaji, atamani mazungumzo. Katika ukurasa 4 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Askofu amsifu Samia ushindi wa Tulia IPU, na Makonda wapo maelekezo Majaliwa na mawaziri silaha, huku mswada wa bima ya afya bungeni kwa kishindo. Katika ukurasa 9 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Bei ya petroli dizeli aweweni jijini Dar es Salaam. Guterres, kuna hatari ya kuweza kutanuka mzozo wa Gaza. LCF kuimarisha utoaji msaada wa kisheria katika ukurasa 7, ukurasa 6 na ukurasa 9 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na mpaka kufikia hapa sina la ziada katika udukuzi wa kurasa za mbele na kurasa za nyuma za magazeti mbalimbali hapa nyumbani Tanzania. Nikutakie kazi njema na usikilizaji mwema wa vipindi vinavyoendelea. Asante na kwaheri.
Hey there. Subscribe to my channel. And also press this bell icon.